Mimi naitwa Ken Ochieng'. Taanza na hii headline wanaweka kwa gazeti in the last 2-3 days. Hiyo ile shida tuko nayo hapa, magazeti wanaandika headline kubwa ndio wauze magazeti.
Sauti ya Ochieng'.
Magazeti wanaweka headline kubwa, very misleading headline. Sasa iko danger, iko mtu akishaona headline anafikiria gazeti imeanza kwa headline na inaisha kwa headline. Ningewasihi sana unasoma fine print. Sasa hii nimeona, and I take great exception, hii headline ya Standard ambayo ina refer to our duly elected deputy president, one Professor Kithure Kindiki, as illegitimate. Nikianza ninasema impeachment process ya the former deputy president one Rigathi Gachagua ilifanywa kwa parliament. Parliament yetu iko mara mbili, the lower house hii mnaita kama parliament and the upper house ile inaitwa impeachment process ni preserve ya parliament. Ilianza na ikaconcludiwa kwa parliament na akakuwa convicted. Impeachment is convict, akahukumiwa within the jurisdiction ya parliament. Koti yetu kwa principle of power, separation na principle of powers, koti haiwezi interfere na process ile inafanyika within parliament. The court cannot injunct parliament, kama ni kuongea kizungu kuu. So as things stand, impeachment ya Gachagua ilianza na ikaisha pa ile inafanyika kwa judiciary ni appeal process. Umehukumiwa tayari, umehukumiwa. Kwa hiyo as we stand today, hata kama Rigathi Gachagua iko by election, alikuwa anataka kusimama by election ya Meru, hiyo hapo ni karibu na kwao Mathira, hawezi, IEBC haita clear yeye kwa sababu ako MP. Are we clear about that? So as we stand today, Gachagua yuko kwa de by virtue of impeachment. Sasa what can he possibly gain kwa hii process ya hii appeal process? Kama itakuwa successful, siku ile itaisha, it can only revive his political life. Itaweza tu kumkubali asima na labda alipwe ile masiku hakukuwa kazi, lakini as things stand today, Rigathi Gachagua is and was impeached na position yake ikachukuliwa na one Professor Kithure Kindiki akakuwa sworn in. Katiba inasema for us to avoid kwa kiti ya president, for us to avoid situation ya crisis, vacancy in the presidency na deputy presidency must be filled within 60 days. 60 days baada ya impeachment ili sasa mtu asikwambia ati kuna deputy president wawili ama ni 60 days iliisha, na kizungu inasema iko vitu inakuanga overtaken by event. Unanielewa hapo? Sasa hii headline kubwa ya kutafuta relevance. One Rigathi Gachagua, legally speaking, stands removed as deputy and there's no way he's returning. Hiyo position yake imeshakuwa duly filled. Alikuwa sworn in. Sasa kama anapiga siasa ya kutafuta relevance huko na kudanganya watu wake, yeye aombe sana hii yeye ile imebaki, aombe sana hii appeal process yake ikubalie yeye kusimama 2027 na labda alipo hii masiku hakukuwa kwa ofisi, lakini kurudi now until 2027 iko deputy president moja tu wa Kenya, Professor Double K, Professor Kithure Kindiki. Sasa hii porojo wanapiga huko ya kucheza na jina ya our deputy president, surely hii Standard kama inataka kuuza gazeti itafute headline nyingine na kitu kingine, ama waheshimu president. Ya pili ni IEBC. Katiba ina describe vile positions za IEBC zitakuwa filled. Inasema katiba ina describe vile jopo ya kuchagua hapa wanakuwa wanaandikwa Na vile inakuwa constituted. Political parties ndio wana by virtue the kuwa kwa hiyo selection panel, religious leaders na nani na nani na nani. Kalonzo Musyoka kwa hiyo selection panel macho yake ni Koki Muli. Unajua Koki Muli? Huyu lawyer, kama Wiper ilipeleka Koki Muli kwa hiyo jopo ya IEBC, kama kulikuwa na shida yote kwa hiyo selection panel na Koki Muli akakosa kufanya kazi yake kwa niaba ya Kalonzo. Kalonzo sasa awache kupiga awache within one minute, my brother. Tena inasema hiyo katiba inasema hiyo manafasi minimum qualification ina set. Mimi sijasikia mtu wote anainua mkono anasema hii watu wote walikuwa shortlisted, iko mtu akufikisha minimum qualification. They all met qualification, wamekuwa interviewed, process ikafika kwa president. Vile katiba inasema, hakuna kitu imefanyika nje ya katiba. President amechagua vile katiba inasema, akarudisha hao kwa parliament, na sasa parliament inafanya mchujo yao ya mwisho, alafu irudishe kwa president aweke sign, tuende IEBC ianze ikuwe fully constituted na ianze kazi yake. This one Kalonzo Musyoka ndio bado alizuia hii process mwaka 2 kotini, alizuia na ma injunction mingi na nini na nini. Mtu kama huyu tayari amesha sense defeat. Hao ndio sasa 2027 ikifika wanasema wameibiwa, kwa sababu huwezi ambiwa wafuasi wako ulishindwa kura. Having said, there is nobody who comes from us. Hao wenye wanatafuta linkages, nikimaliza president, speaker. Hapa wote dunia mzima hakuna mtu anatoka we are all on earth and we all Kenyan. Everybody is one way or another related to their. Sasa hii mambo ya kuangalia ati huyu alikuwa kwa kaunti gani, sijui huyu ni ndugu ya nani. What is important? Do they meet minimum qualifications? Wamepita interview? Are they Kenyan? Hii mambo ingine, did they apply? Hata wewe ukijaza form hawataangalia ni wewe ni ndugu ya Ochieng' ama tunatoka na wewe bunge la wali.
Minority, minority.
Sasa process imeisha, wacha tuende hii by election mkono na ngo. Na for the record, kama mtu wa broad based government au wenye walikuwa wanasema UDA imeisha Kenya, mchujo wa UDA Mbeere North, UDA iko na 7 candidates, wote wanatafuta ticket ya UDA. Tunangoja hii chama ya Rigathi na hao wengine, tupatane Meru, tupatane Banisa, tupatane Malava, ndio mjue UDA iko, ndio mjue ODM iko, na process yetu ya 27 re-election, we are very much on course to another historic victory. Asanteni, wacha nimalize hapo. Oh, ni time imeisha, ningependa kuongea zaidi.
Thank
And I acknowledge wapi huyo
Asante, asante.
you.
Gaucho.
We recognize Gaucho ako area, so
Haya.
Oh, let me recognize the
tafadhali.
I'm called James Njoroge na mbunge wa Karatina. Mimi nataka kusema hivi. I'm the only honest Kikuyu. Nataka kusema hivi. Kitu ya kwanza nataka ku condemn ile kitu imehappen Homa Bay, na imekuwa na rumors mingi kwamba kuna mtu mwingine pia ametokea jana kwamba yeye pia ameshutiwa. Hakuna vitu kama hizo because yeye mwenyewe hajapeleka gari yake pale ionekane. But I want to remind the owner, the complainant, kwamba jana ilikuwa ni Women's Day. Na kama ni Women's Day, unajua women walikuwa na celebration yao huko pale wapi? Homa Bay. Na kuna walikuwa na hizi vitu wanaitoka baruti. I think to me, because polisi wamesema wanafanya investigation, labda hiyo ndio imeleta confusion. Hii baruti ilikuwa inalupuka, akashindwa labda tufanya nini, analengwa. So polisi wanafanya mambo yao. Kitu ya pili, that is it, because iko kwa nini? Yes. Kitu ya pili, of course. So usiwahi complain na serikali we are paying government to do those kind of investigation. So waachie serikali, usileta propaganda mingi, wacha institution ya government wafanye nini, warekebishe. Kitu ya pili nataka kusema hivi, I want to tell my fellow brothers, most of from the central, you can find yourself kwa hii nchi yetu, wewe peke yake ndio unasema Ruto must go. Itafika kiwango wewe utapatikana wewe ndio unasema Ruto must go. Because Buda, government wanakuanga wakora. Huyu Gachagua mnaringa nayo, we are going to clear him kwamba ako eligible to vie. Yes, because unataka Gachagua akuwa ban sahi ndio aplay nini? Aplay the vital role ya kusukuma makina Matiang'i na kina Kalonzo. Through the court unaenda mclear he can vie for the president. So awachie namba yake hii ya kukua clear from the vice, kuvie as the president, Akuja asukume number 3. Kama amekuwa clear as eligible to vie, atakuwa presidential candidate ama akuwa running mate ya mtu, hata uachia mtu. Na our target si hata huyo peke Gachagua na nini Matiang'i. Our target ni Kalonzo. Kalonzo ni one of us. Yeye ndiye atakuja, ndiye atatoka kwa hiyo wakora. Yeye ndiye atakuja because he's the only guy who has numbers. That's why I want you to be careful. Mtapata nyinyi wenyewe ndio unasema Ruto must go. Hao wengine wasemi. Kitu ya tatu, I want to condemn ile kitu happen hapa juzi. Because ushaweka hao watu wote wanakonga cash cow. You go make money using their name, lakini hao unawacha kama wanakaa kama yatima. You see this, angalia vile wanakaa. This is very bad. Ufai, nasikia kuna one of us here juzi alienda kwa billionaire, a strong billionaire, akapewa 300,000. Nasikia hii pesa nakuja nayo haizi patia hata watu wa media because hao media ndio wamemjenga. Afadhali angetunyima apatie watu kama watu wa media basi, unless walipewa. Because mimi ile angenipatia, angeninyima apatie watu wa media, singe complain because amejulikana, ameenda na hiyo picha kwa Jimmy Wanjigi kwa sababu ya hao wa media. Hakupiga selfie aende nayo because hao ndio imempromote. Afadhali angenyima wabunge wapatie watu nini media nini hata haki yao, hata makamera yao angevaia hata makamera because hii ikinyeshewa wana nini wana struggle nayo. So hayo ni mapepo. You just have to mind your language. Yes. So sometimes lazima tukuwa na maana. Na hapa pia mnakuja mnatuambia Ruto must go. Na kama hii kitu kidogo ndio wewe kwani hujaenda? Ukikuja hapa unavaa tu nguo mpya, kofia mpya, hata earphone mpya ama socks mpya. Lakini unakuja hapa unasema Ruto must go. Na hii yako buda tutawapanga. Na you should have manners. So that's why nasema hivi, you just have to respect those who are in authority. Hata kama ulichukua hiyo 300,000 ungepatia speaker na media, mimi ningekuwa satisfied. Mimi nimezoea kuenda Karatina na mguu. So let's have some manners. Kitu ya tatu nikumaliza nayo. Na mmeona rafiki yangu Gaucho ako hapa. Na Gaucho, mimi nakuomba rafiki yangu because najua network yako iko juu. Wewe ni hata leo peke yake ndio umetumia gari. Hiyo kesho utakuwa unatumia ndege. Kwa sababu you are loyal to Raila Amolo Odinga and the family of the Odinga. So nakuomba hivi. Tuko na issues kidogo. Na mimi naomba kama rafiki yangu, najua you have the connection of kijana yetu anaitwa Raymond Omolo, APS. Tafadhali tunamuomba kama unaweza tuletea hapa bunge la wananchi hapa, tumuulize swali zingine because propaganda imekuwa mingi. Because zingine anawekelewa na tunajua our son, the reason why huyu kijana wetu Raymond Omolo anapigwa, amekuja na idea ya kuempower vijana. Na wengine wanaona kama hiyo kuempower vijana ndio threat to him or to them, kwa sababu anataka hao vijana watumie 2027. So that's why sahii anawekewa uchafu kwa si kukupenda, they want to use that our man tuwafanye nini? Tuwasafishe rada. So that's why nakwambia my friend Gaucho, kama utakuwa umetupenda kweli kama hii bunge, I know it's your personal friend. Hebu tuletee Raymond Omolo hapa, your PS who is hard working. Me personally, me I'm supporting Raymond Omolo. Akuje hapa wabunge pia waamulize hizo maswali iliyosemekana anawekwa rumors mingi sana. Mimi kama James Njoroge sioni kama ni ukweli. So mimi naomba rafiki yangu Gaucho, tafadhali mulete afanye nini? Aongee na wananchi. Nikimaliza, namaliza na hii. In this world of ours, mpende msipende, bado mtapangwa. Bado mtapangwa. Bado mtapangwa. Kwa sababu gani? Kama hii kelele mshajua, msha confirm kwamba IEBC kuna karabati, na bado mnakuja tu kuongea hapa, na barabara ndio hii, na maandamano imekubaliwa na katiba, na mko hapo mnasema Ruto must go. Kama ya IEBC tunaona tumefanya ukarabati, mnakuja tu mnatupatia fact ati huyu so and so ni kazi ni ya Junet, na bado huwezi kuja kwa barabara ndio hii, na tena haijachomeka, alafu na expect Ruto aende home soft. Buda, Buda, don't be a primitive consumer. Yes, namaliza. Don't be a primitive consumer. Tafadhali, wewe kitu tunaomba, chukua kura mingi, wewe tupatie hiyo kura. Hiyo siku tutafanya nini mass registration. Chukueni kura kabisa. What government want, hiyo kura mchukue na umpige. Lakini hataki tulale na hiyo kura. Hebu pigeni kusema Ruto must go, si wewe utapiga kura, utakaa home. Piga kura, kaa nyumbani. Na tukikukaribia, ukishaweka kura yako hapo, kaa 100 meters. Yes, hiyo utatuachia sisi kama polisi na wananchi na serikali. Wewe utakaa tu nyumbani uanze kufanya nini? Na mnakuja mnasema Ruto must go. Buda mtangoja. Asanteni sana.